Sawa jamani? Nchi yetu ya Tanzania hapa tulipo na tunapotaka kwenda 18 19, tunamwambiaje waziri wa fedha na mipango? Je, huu mpango anatuletea sawa sawa au unahitaji kuboreshwa wapi na kadhalika. Tuangalie taifa zaidi. Ndio hii mambo ya kanda, jimbo, kata, kijiji, hiyo haitusaidii sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Mbilinyi, atafuatana na Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Spika, za Katari chizilekaje chitiate zelulu baha. It's between me and you.
Anawaambia ya zamani tuyaache.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kutuhakikishia juzi wakati tunafungua tunaanza bunge, ulituhakikishia kuwa tusiwe na wasiwasi, safari hii tuko salama tukiwa Dodoma. Sasa naiomba na executive nao watuhakikishie usalama tunapokuwa kwenye maeneo mengine mbalimbali ya nchi, kwa sababu ni wazi dunia yote sasa inajua wabunge wa upinzani na watu wengine wenye mawazo mbadala hawako salama. Sasa hatuwezi kujadili mipango katika mazingira ambayo sio salama. So please don't shoot me. Natoa ushauri, mawazo, maoni yangu kwa serikali. Tubishane kwa hoja na sio bullets. Mfano, tunazungumzia mipango ya kubana matumizi, lakini ukiangalia baraza la mawaziri limeongezeka, mawaziri wameongezeka, makatibu wakuu wameongezeka, viongozi wa kawaida wana ulinzi wa kupita kiasi. Naibu spika ana walinzi wawili wasaidizi ambao akisafiri nao nje wote wanalipiwa business class. Zile ni fedha ambazo zinakata tiketi. Mimi nakumbuka naibu spika, Mheshimiwa Spika, wakati ule ulikuwa naibu spika nilikuwa nakuona unatembea na katibu tu na gari moja, lakini leo hii unakuta naibu spika ana motorcade ya Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia mipango, lakini mipango bila utaratibu haiwezi kuwa mipango. Mipango bila utaratibu haiwezi kuwa mipango. Sasa watu wanawaka sana tukizungumza kuhusiana na airport ya Chato. Hamna mwenye tatizo na airport ya Chato, lakini tatizo ni namna ilivyokuja na bajeti yake na utaratibu wake, ndio tatizo lililopo. Sasa ukiangalia mimi project kama hizi inanikumbusha enzi ya Mobutu Sese Seko wa Zabanga wa Zaire. Alikwenda kijijini kwake Gbadolite, akajenga ikulu ya vyumba zaidi ya 100. Akajenga airport, akaja na project ya airport ya kimataifa. Lakini leo vyote vile kwa sababu vilikuja vilizuka bila mipango ya nchi, vinakaliwa na popo na panya. Kwa sababu na ndege gani itaenda kutua Chato Mheshimiwa Rais atakapomaliza muda wake? Mnakosa muda wa kwenda Butiama kwa baba wa taifa, mtaenda Chato? Kwa hiyo tunachozungumza hapa, it's not personal, ni principles, mipango. Tunajisifu kupanda kwa bei ya korosho, zao moja tu ambao mazingira yake wote tunajua ni kama mazingira yaliyopandisha kahawa enzi za Mrema. Mrema akawa anakula shavu, anatafuta credit miaka yake yote kwa kupanda bei ya kahawa. Kumbe tatizo lilikuwa ni kwamba kulitokea ugonjwa wa kahawa huko Brazil, kahawa ikawa inahitajika. Kwa sababu kama korosho imepanda bei kwa mipango, vipi mipango ya kupandisha bei ya kunde, choroko, mbaazi? Tunasikia sasa hivi mbaazi bei imekuwa mpaka shilingi 100. Kwa hiyo kama swala ni mipango na mikakati ya kutafuta masoko ya mazao, basi tutumie maarifa tuliyopandisha bei ya korosho kufikia shilingi 4,000 na mbaazi nayo ifike hata shilingi 1,500, 2,000 ili kuondoa kilio hiki cha wakulima wa mbaazi, tumbaku, choroko na kadhalika. Tunakwenda sasa hivi tunazunguka kuzindua barabara, lakini barabara zote ni za Mzee Kikwete. Flyovers za Mzee Kikwete, daraja ya Kigamboni Mzee Kikwete. Awamu ya tano barabara pekee tunayoijua approve ni ile ya Mwenge, kutoka Mwenge mpaka Moroko.
ambayo walidivert fedha za sherehe za uhuru ikaenda kujenga kile kipande cha barabara. Lakini barabara zote tunazozindua sasa hivi ni za Mzee Kikwete, mwanadiplomasia aliyetukuka, Mungu ampe maisha marefu sana. Naomba niwasihi mawaziri hasa hao wapya, acheni kushindana kwa matamko, mshaurini rais, manake kila siku matamko, mara oh, tunataka viwanda 100 kila mkoa, alafu hilo jukumu unampa mkuu wa mkoa ambaye hata allowance zile anazostahili kupelekewa hazipelekwi, hazitoshi kabisa. OC hamna, halmashauri hamna fedha. Leo unamwambia aende, ana jukumu la kusimamia ujenzi wa viwanda 100. Huu sio upangaji wa mipango, huku ni kudanganyana. Kwa hiyo niwaombe sana mawaziri wapya, hasa vijana, be humble, cool down, show your talents, we will recognize and appreciate you. Acheni misifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hili swala la makanikia, naona hamna anayelizungumza. Hili ni swala nyeti ambalo kama taifa tulikuwa tunalifuatilia sana, lakini kuna dilema nyingi sana katika taarifa. Kwanza tuliambiwa tunatarajia kupata trilioni 400 plus kutoka kwa hawa mabwana waliokuwa wanatuibia, kwamba kila Mtanzania angeweza kupata noa moja na mafuta tungejua si wenyewe namna ya kupata, lakini kila Mtanzania angeweza kupata noa moja. Lakini baadaye, baada ya muda, tunaambiwa kwamba wezi wamekubali kulipa bilioni 700 tu kutoka trilioni 400 plus. Na baadaye tunaanza kusikia tena, oh, jamaa wamegoma kwamba hawawezi hiyo kutoa. Kwa hiyo hamna taarifa. We turned to be the world's laughing stock. Dunia nzima inatucheka, international media zinatuandika vibaya, zinamwandika vibaya rais wetu kutokana na vitu kama hivi ambavyo badala ya kukaa na huyu mtu kama msemaji wa serikali, badala ya kukaa na kusemea mambo kama haya, yeye amekalia tu kufungia magazeti kwa vifungu ambavyo ni wrong. Mtu anakuja anafunga gazeti kwa kutumia kifungu namba 54(1) cha sheria mpya ya habari ya mwaka 2016, wakati ile sheria straight and direct inasema adhabu ni kifungo au faini kwa mtu, a person, sio gazeti. Lakini msemaji mkuu wa serikali anatoka anafungia gazeti, anafungia magazeti kwa kifungu ambacho ni wrong. Wanaenda wanasoma kile kifungu, ndiyo maana wanaharibu sifa ya mtukufu rais wa awamu ya tano, mpaka watu wanamuita dikteta kwa sababu ya watu kama huyu msemaji wa serikali. Kwa sababu udikteta ni kudictate, ni kulazimisha. Unalazimisha sheria ambayo haihusiani kuchukua hatua ambayo haihusiani, which is very wrong, mheshimiwa. Sasa ni jukumu la hili bunge sasa kuwaambia wa mawaziri, mnapokaa kwenye baraza la mawaziri muangalie rais usoni na mumshauri. Yule ni binadamu kama nilivyosema, alikuwa anakaa kiti cha pale, mimi nilikuwa nakaa kiti cha pale, havipiti hata viti 6 7 kutoka nilipokuwa nakaa. Tulikuwa tunaandikiana naye vinoti humu tukiwa na issue mbalimbali. Nyinyi mnashindwaje kumshauri kwamba this is wrong, this is right? Mheshimiwa Spika, kwa sababu inafika mahali sasa Watanzania hawaamini tena kauli za serikali, inakuwa ni flip flop. Rais anasema hivi, waziri anakuja anasema vile, matokeo yake mnabaki kuwa defensive wakati mlikuwa kwenye position ya offensive. Tulivyoanza hapa sisi bunge hili kama kambi ya upinzani,
Zimebaki dakika 5. Sasa urudi kwenye mpango sasa.
Huu ni mpango Mheshimiwa Mwenyekiti. Huu ni mpango Mheshimiwa Mwenyekiti. Amekuja hapa waziri wa elimu, majukwani mnasema oh, tulikuwa nani, rais anaenda vizuri, sasa hivi hakuna tena migomo wala maandamano ya nini ya wanafunzi. Juzi tumeona mgomo, leo nani waziri wa elimu anakuja hapa anapiga longolongo hapa. Piga longolongo, karatasi nyingi, unamaliza miti tu kutengeneza karatasi.
Unaleta jangwa, unamaliza miti. Kata, maelezo mengi. Swala ni kwamba watoto wanahangaika mikopo. Juzi wameandamana na nyinyi mlikuwa mnasema kwamba maandamano hakuna. Mnatengaje fedha za wanafunzi 30,000 wakati projection ni wanafunzi 61,000? Wanafunzi 31,000 wote waende wapi? Waende mitaani wakatukabe? Hii haiwezekani. Kwa hiyo lazima tuwe realistic kwenye mipango yetu. Tulivyofika hapa, tulivyoanza hili bunge, mambo tukasema mpaka sisi wapinzani ni ukweli tukawa tunasema da, bwana, sasa huyu jamaa aliyekuja tutakuwa na hoja gani? Mnaleta hoja wenyewe. Rais hayumo humu. Nyinyi ndio mnatakiwa mje na vitu ambavyo vita reflect uongozi wa awamu ya tano, sisi tukose hoja. Lakini mnaleta hoja wenyewe, tukisema mnashindwa kuhoja, mnashindwa kujibu hoja, mnatusubiri tutoke nje ya geti wakati tunaingia nyumba zetu mtupige piu piu. Hiyo that's wrong. That's very wrong. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie tena za kata, alafu ukiuliza unawauliza wahusika unawaambia kwamba mmeanza mambo gani tena ya kushutiana?
Mheshimiwa Mbilinyi, naona nao ni mpango pia.
Wanakuambia usijali wewe haumo. Nani yumo? Asante sana. Nakushukuru sana mwenyekiti.
Huu mpango wa Dr. Mpango mwaka huu. Nilikutaja Mheshimiwa Bashe, atafuatiwa na Mheshimiwa Jessica Kishoa. Mheshimiwa Bashe, tafadhali.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza waheshimiwa mawaziri ambao wamebaki kwenye nafasi zao na mawaziri wapya na manaibu waziri walioteuliwa na Mheshimiwa Rais katika mabadiliko ya baraza la mawaziri la hivi karibuni. Niwatakie kila la heri katika kutimiza wajibu wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2016 wakati tunajadili mpango ndani ya bunge hili, nilimtahadharisha waziri wa mipango nikimwambia kwamba mpango unaouleta hatutofikia economic growth ya 7% kwa sababu mpango huu unaacha sehemu kubwa ya Watanzania nje, sio mpango inclusive. Mwaka 2017, mwaka 2016 wakati tunajadili budget nilirudia maneno haya, na mwaka huu wakati tunajadili budget nilimwambia kuna conflict kati ya fiscal policy ambazo Wizara ya Fedha inazisimamia na monetary policy. These two policies zinapambana zenyewe na matokeo yake yataonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie takwimu zifuatazo. Kama alivyosema ndugu Serukamba, uchumi wowote duniani una mira, kioo, na kioo cha uchumi wowote unaokua ama unaosinyaa ama unaoshuka, moja ni financial institution, mbili ni trade, tatu ni stock exchange. Mheshimiwa Mwenyekiti, personal lending mwaka 2015 ilikuwa ni asilimia 25. Today ni 8.9%. Trade ilikuwa ni asilimia 24. This is a lending to trade ilikuwa ni asilimia 24. Leo ni asilimia 9. Na maneno haya siyatoi kwingine, ni ripoti za BOT na